Wacha nikuambie historia yangu. The difference between me and Ruto is one. Mimi nashukuru Mungu. Mimi ni mfanyibiashara. Saa hii ukaniuliza hii saa niliyovaa nimenunua vipi, nitakueleza. Kampuni gani imenipatia pesa katika my companies, nitakueleza. Na mimi I am a self-made man. Nimeanza kuanzia chini, nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, amenibariki to be what I am today. Na mimi nime struggle kimaisha. Mimi nime struggle. Mimi ni watu ambaye nimewahi kujisomesha mwenyewe na mpaka leo naendelea kujisomesha. Na nilivyopata uwezo nikasomesha na ndugu zangu wanaonifuata mimi na jamii yangu karibu yangu, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuwasomesha. William Ruto, wewe ni bilionea ambaye huwezi hata kueleza Wakenya hizo pesa umetoa wapi. Na mimi namchallenge yeye hivi, chakua international audit firm of your choice ije inipime mimi biashara ninazofanya mimi na maisha yangu, na wewe ujipime, tuone nani ambaye ni mwizi number one. Tuelewane hapo. Tena wewe William Ruto ulikuwa na bahati kwa sababu wewe you went to dance na kumwimbia Moi akakusaidia to be what you are. Na leo unamponda Moi zaidi ya kuponda mtu mwingine yoyote. Wewe utamuheshimu nani wewe? Kama waweza mponda the Moi family ambaye Moi imekujenga to be what you are today, utamuheshimu nani? Basi mimi am a different person. Mimi siogopi my friend, I will tell it to you the way it is. Tena nakungoja uje hapa katika jukwaa moja siku hiyo, nitakupaka hata huwezi amini. Kama kutetea watu wangu ni kukosa elimu, sawa, wacha niikose, lakini dhuluma juu ya watu wangu siikubali. I will tell it to you as it is.